جهزهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرم مثواه، عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفعة والانتفاع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ndugu zangu katika imani, Leo tunakutana tena katika darsa letu la tafsiri ya suratu Yusufu. Leo alhamdulillah tutaanza aya ya 19. Allah akitujalia tutafika mpaka aya ya 29. Kabla tujaendelea mbele, jana biidhnillah, kama tulivyoona, wale ndugu zake Yusufu walitafuta njia ili wampate Yusufu waondoke naye. Wakamwambia baba yao, e baba yetu, mbona utuamini? Tutume na huyo Yusufu twende naye tukawinde, twende huko tutakula naye chakula, tutacheza naye. Lakini mzee naye yeye akawa ana huzuni akiwaachia Yusufu, akawaambia, mimi linanihuzunisha kutengana na huyo Yusufu, huyo mwanangu, kutengana naye, na sio hivyo, naogopa asijeakaliwa na mbwa mwitu. Wale nduguze wakasema, wakaapa wakasema, ikiwa ataliwa na mbwa mwitu na hali ya kuwa sisi ni kundi lenye nguvu, basi sisi ni wenye hasara. Wewe wanaonyesha nia ili wakabidhiwe Yusufu waondoke naye. Zamani sasa walipoondoka naye, waondoka naye na wakakusudia kumtumbukiza katika kisima, na wakamtumbukiza baada ya kumpiga wakamtia kwenye kisima. Kisha Mwenyezi Mungu akampeleka Jibril kwa Yusufu ndani ya kisima, akamwambia utakuja kuwasimulia hao ndugu zako hao jambo hili walilokufanyia, utakuja kuwaelezea hali ya kuwa wao hawajui chochote. Nduguze wale wakaja kwa baba yao nyakati za jioni, wakajifanya wanalia, wakamwambia, baba yetu, hakika tumekwenda kushindana, tulikwenda kushindana tukamwacha Yusufu na nguo zetu, akaliwa na mbwa mwitu. Japokuwa wewe sisi huwezi kutuamini hata kama tunasema ukweli. Lakini wale walisahau, walichukua kanzu ile wakaitapakaza damu, lakini wakasahau kanzu hiyo kuikwanyua kwanyua. Yakobo akasema, nafsi zenu zimewapambieni kufanya jambo hilo, fasabrun jamil, langu mimi ni subira. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutakwa msaada juu ya yale mnayoyasema. Kwa hiyo leo tunaondoka hapa, Nabiullah Yusuf yuko ndani ya kisima. Wajaat sayaratu fa arsalu waridahum, ukaja msafara wasafiri. Wasafiri hawa min Madiana ila Misra, wanatoka Madiana wanakwenda Misri. Fanazalu kariban min jubbi Yusufa, wakashukia karibu pale katika kile kisima alichotumbukizwa nani? Yusufu. Na inasemekana hawa mabwana akhtau tariqa, walisahau njia. Fa akhtau tariqa wanazalu biardhin Kufaraun kariban min aljubbi, hawa mabwana hawa wasafiri hawa, inavyosemekana walisahau njia, wakajikuta wakashuka katika ardhi ambayo la ansa wala maa, ni ardhi pweke, hakuna mtu na wala ardhi hiyo haina maji. Wakashuka hapo wakaanza kutafuta maji. Sasa tafuta maji, ndipo wakaona kisima. Mwenyezi Mungu anasema fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji, wakamtuma mchota maji. Sababu kama kawaida katika msafara lazima kila mtu anakuwa na jukumu lake. Wewe kazi yako itakuwa ni hii, kazi yako wewe kutafutia watu maji, kazi yako wewe ukimuona si nani swala si nani mkamate. Kwa hiyo fa arsalu waridahum, wakamtuma mteka maji wao, alladhi yaridu almaa liyastaqa minhu. Mtekaji huyu wa maji, mchota maji huyu ni ambaye anachota maji ili kwa ajili ya kunywesha watu maji. Yule mteka maji hapo yuko peke yake hapo. Fa adila dalwahu, akatumbukiza ndoo yake katika kisima. Fa adila dalwahu, akatumbukiza ndoo yake katika kisima. Katika tumbukiza pale, fataallaqa biha Yusuf, akamuibua Yusuf. Katumbukiza ndoo kwenye kisima, mara anavuta ndoo yake anamuibua Yusufu. Fa akhrajahu, akamtoa ule mteka maji ule, akamtoa nani? Akamtoa Yusufu. Na hapo kumbuka kwamba kisa kinasema baada amakatha fiha thalathata ayami, baada ya Yusufu kutumbukizwa na ndugu zake, alikaa siku tatu ndani ya kisima, ndani ya kisima kakaa siku hizi tatu. Sasa jiulize, humu anakula nini? Naam, jiulize anakula nini humu? Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe anawalinda mitume wake, alimlinda humo. Tena aliingia kama vile mfalme na anastarehe, wala hapati shida yoyote. Ala ma qabla ayami, ala ma qablu walamma ukhrija, kisa kinasema walamma ukhrija, zamani alipotolewa, swarat jidiranu albiri tabki alaihi, zile kuta za kisima zile, Nabii Yusuf alipotolewa pale, yule mteka maji alipo akaja akamuibua akamuondoa, kile kisima, zile kuta zake za kisima zikawa zinalia, kuta zinalia, zinamlilia nani? Zinamlilia kiumbe bora, zinamlilia kiumbe mtukufu, zinamlilia kiumbe handsome boy. Alikuwa ni bwana, alikuwa ni mzuri kweli kweli. Yule bwana baada ya kumuibua Yusufu akasemaje? Qala ya bushra hadha ghulam, furaha njema. Ya bushra, furaha njema, anafurahia. Hadha ghulam, kijana huyu wa kiume, kijana huyu wa kiume.
Huyo kijana asema at-tankiru litadhim, tankiri hii ni ya ta'dhim, ya kumtukuza huyo Yusufu. Liannahu kana alayhi salamu hasanul wajhi, kwa sababu huyu bwana huyu Yusufu alikuwa yeye ni hasanul wajhi, ni mzuri wa uso, mwenye nywele nzuri, mwenye macho mazuri, umbo lake limelingana sawa, mwenye rangi nyeupe, ana sifa nyingi sana. Ukiumbe huyo hajawahi kutokea duniani isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kaja akamzidi. Anasema wakana idha tabassama, huyu Yusufu wakati akitabasamu akicheka tu, dhahara nuru min dhawahiki, nuru inatoka katika kile kicheko chake, kinatoka nuru. Huyu mwanadamu angeletwa zama kama hizi za Gen Z, naona angetembea na mabounce hata 20 ili kumlinda wanawake wasimsumbue, maana angesumbuliwa sana. Wabiljumla, na kwa jumla, lam yakun ahsanu minhu, kipindi hicho hapakuwepo aliye mzuri mno kuliko yeye. Zama hizo ulimwengu mzima hakuna mzuri kama yeye Yusuf, illa sayyidana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye ni mzuri zaidi. Hakuna mzuri dunia nzima, hakuna kiumbe aliyezaliwa akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Yusufa, hakika Yusuf ata shaitara alhusni au alhasani, Yusuf yeye amepewa nusu tu, kijinusu cha uzuri, maana ile shaitara nusu ya uzuri tukapewa yeye, kijinusu cha uzuri kapewa yeye. Huyu ambaye amesifiwa hapa uzuri wake, akicheka toka nuru, akicheka afanyaje, ana macho ya duara, uzuri wake huyu ni nusu tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi, na mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a'la alhasan kamilan, mtume yeye amepewa uzuri uliokamilika, sio nusu yeye. Kwa hiyo ndo maana yule mteka maji, yule mchota maji akashangaa, ya bushra, furaha njema, hadha ghulamu, kijana huyu. Yule bwana badala akawaita ndugu zake, wakaja pale. Baada ya kupiga kelele zile, kijana huyu, ndugu zake wakaja, kuna nini jamani? Ndugu zake huyo mteka maji, waasarruhu, wakamficha. Wale waliokuja sasa kuja kushuhudia Yusufu ameibuliwa kwenye kisima, wale wakaamua kumficha wale. Wasarruhu ay akhfu amrahu, wakaficha jambo lake. Kisha bidhaatan, wakamfanya kuwa ni bidhaa. Maana wale ambao wameshuhudia kisimani, kuna wengine kule wanasubiria, msafara ulikuwa ni mkubwa huo, kuna wengine wanasubiria kule. Kwa hiyo walipofika pale, wakawaambia wale wenzao, wakamfanya nani Yusufu ni bidhaa, kwamba qalu hadha abiduna, huyu ni mtumwa wetu, huyu ni mtumwa wetu, huyu tumemnunua. Lakini wallahu alimun bima ya'maluna, Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi kwa yale ya'maluna wanayofanya. Washarauhu, wakamuuza, bithamanin bakhsi, kwa thamani duni, wakamuuza kwa thamani pungufu kabisa, yani Darahima maaduda, ni pesa zenye kuhesabika. Yani wakaamua tu kumuuza kwa thamani duni, kwa pesa zenye kuhesabika, 20 au 22, kwa shilingi 20 dirham au dirhamu 22. Walifanya kumuuza haraka. Wakanu, na walikuwa ndugu zake, fihi minazahidina, ni wenye kumtafuta, wakaamua kumuuza haraka. Wakala alladhi ishtarahu, na akasema yule ambaye aliyemnunua, min Misra, kutoka Misri, limraatihi, kumwambia mke wake yule waziri. Yule waziri alimnunua. Baada ya kumnunua akamwambia mke wake, limraatihi, kumwambia mke wake. Mke wake ni nani? Zuleiha. Akamwambiaje? Akrimi mathwahu, mfanyie makazi mema, mfanyie makazi ya heshima. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda tukanufaika naye au tukamfanya ni mwenetu. Kwa hiyo mfanyie makazi ya heshima huyu, mfanye kama ni mtoto wetu huyu, usimtese, usimfanyeje. Wakadhalika, Allah anaendelea kusema, wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, na hivyo ndivyo tulimkalisha Yusufu katika ardhi, ai ardhi Misra, ardhi ya Misri. Hiyo ndio sababu ya Yusufu kwenda kukalishwa katika ardhi ya Misri, akakaa hata balagha ma balagha, mpaka akafika alivyofika, yani min sultana wal izzi, akawa ni mfalme, akawa na cheo. Lengo ni nini la kumkalisha huyu Yusufu katika ardhi ya Misri? Lengo Allah anasema walinuallimahu min ta'wili alahadith, ili tumfundishe kutafsiri ndoto. Wallahu ghalibu ala amri, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye mshindi juu ya jambo lake. Mwenyezi Mungu ndiye mshindi juu ya majambo. La yu'jizuhu shay'un, hashindi na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi la ya'lamun, hawajui. Annasu huna humul kuffaru, hao watu wenyewe ni makufaru, ni makafiri. La ya'lamuna, hawafahamu kama Mwenyezi Mungu yeye ndio mshindi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, walamma balagha ashuddahu, zamani Yusufu alipofikia baleghe ama umri wa miaka 30. Yusufu alipofikia umri wa miaka 30 au na 33, Allah anasema atainahu hukman wa ilma, tukampa yeye hikma na ilmu, ilman fiqhan fi dini, ilmu ya utambuzi katika dini. Kabla an yab'atha nabiyya, kabla hajapewa utume, kwanza akafundishwa. Na hii pia tukija tukitazama Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya za mwanzo kabisa aliambiwa afanyeje? Aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Kabla hajafanya kazi ya utume aambiwa asome. Na hivyo hivyo pia sisi tunahimizwa tusome kabla ya jambo lolote, tusome. Wakadhalika, na kama hivyo, najzil muhsinina, ndivyo tunavyowalipa wale wenye kutenda mema. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha, akamtamani yule mwanamke ambaye Yusufu yumo kwenye nyumba yake. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha, akamtamani huyo mwanamke kumtamani Yusufu ambaye yumo kwenye nyumba yake, ambaye ni nani? Ni Bi Zulekha. Akamtamani Yusufu. Alipomtamani akafanya nini sasa? Alipomtamani atena an nafsihi, kuitaka nafsi yake, kamtamani kuitaka ile nafsi ya Yusufu, yani kumtaka yeye aiwakiaha, afanye naye tendo. Wa ghallaqat al-abwaba wa qalat haita laka. Hapa wasomaji unasema kuna kiraa saba, tutakisoma inshallah, alafu tuendelea na tafsiri. Ndio raha ya darasa tafsiri, na vitu kiviingiza kidogo vinatia ladha. Wasomaji katika hii haitalaka wanasema kuna kiraa saba. Kiraa cha kwanza bifatihil hai watai haita kakaifa. Kiraa cha pili bikasril hai ma'a fatihi tai hita. Kiraa cha tatu bidhammi tai ma'a fatihil hai haitulaka. Alafu kuna viraa vingine vitatu vya mwisho, hivi ni vitatu, alafu tuna viwili vya mwisho vinasema wabaka qiraatani wa huma bikasri lhai wa bilhamzati sakina wa fathu tai au dhammuha hita hiita au hiiti. Kwa hiyo akasemaje? Waqalat hayta laka waqalat hita lak waqalat haytu lak waqalat hita lak au waqalat hiti lak. Hivi ni viraa saba hivi. Viraa saba kwa maana hizi tatu kila kiraa kina rawi na mpokezi wake, maana wawili wawili. Hizi tatu ni sita, hii ya mwisho inahesabika moja ni saba. Kwa hiyo waqalat, akasema nani huyo? Zulekha anamuita nani? Anamuita Yusufu. Haitalaka, halumma, njoo. Yusufu akasemaje? Qala ma'adha Allah, yani a'udhu billahi min dhalika, najikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na jambo hilo. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika huyo aliyeninunua.